Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. NATO, naomba mnipatie ulinzi imara wa kuweza kulinda mitambo yangu ya nyuklia. Hii ni kauli ya Rais Volodymyr Zelensky. Katika eneo la Bakhmut pamoja na Soledar, mamlaka za Urusi kupitia kwa afisa wake huko nchini Ukraine zilitoa kauli ambayo ilionyesha kwamba nguvu ya kivita ya Ukraine inazidi kupotea, huku mamlaka hiyo ikizidi kuonyesha namna gani ambavyo inaziona rasilimali za kivita za taifa la Ukraine kizidi kupungua, ambapo haikuwa ni kitu ambacho wala Urusi hata kidogo, kutokana na jinsi ambavyo ilifanya mashambulizi yenye nguvu yanayoonyesha matokeo kwamba Ukraine kabisa haina. Hilo halikushangaza, ambapo mnamo tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 kulitokea ripoti ambazo zilionekana ya kwamba mashambulizi katika eneo la Zaporizhia yaliweza kufanywa na taifa la Urusi likitumia vikosi vyake kwa kushambulia mpaka mitambo ya nyuklia ambayo inamilikiwa na Ukraine, huku kukionekana sasa na sintofahamu ambayo inazidi kuendelea katika taifa hilo shambuliwa kila wakati na kuzidi kumfanya Rais Volodymyr Zelensky atafute namna ya kuweza kutengeneza hali ya kuweza kulinda rasilimali zake ambazo zinazidi kupotea, ambapo alizungumza na mamlaka za NATO ambazo ziliweza kuonyesha wazi wazi ya kwamba zitatoa msaada wa kiulinzi wa aina yoyote ile ambao utazidi kuifanya Ukraine nayo basi iweze kusonga mbele, huku kukizidi kuonekana ya kwamba NATO itazidi kuitambua Urusi kama taifa la kidikteta ambalo limeweza kufanya uvamizi ambao sio halali katika taifa la Ukraine. Asante sana kwa kuichagua media hii hapa. Mimi naitwa Mr. Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.